Naweza kufananisha mfano wa nyoka. Nyoka mara nyingi akitaka kuua achukui kitu yani kama kilivyo, yani kinarusharusha miguu, kinafanya fanya hivi, kinafanya. Nyoka kwanza anavunja vunja, eh? Baada ya pale nyoka atatemea mate, baada ya pale atameza, umekwisha. Vile vile na binadamu akitaka kukumaliza ataanza kukuchokoza taratibu taratibu, mara haja akutanie, mara haja aguse, yani anajua kile kitu ndo nguvu yako iko pale, yani atakutania kwenye mazingira, anakuja ndo anakuja hivyo. Huyo ni binadamu. Mwisho wa siku anakumaliza, mwisho wa siku atakuchafua, mwisho wa siku ataharibu, mwisho wa siku utapotea. Acha kuficha makucha. Naitwa Wilson. Hii ni UremboCorner. Tupo katika kushape, tupo katika kufanya mambo yawe mepesi, tupo katika kufanya huu ulimwengu usiwe mahala pabaya, yaani tusichukie kuishi, tuenjoy. Kwa hiyo acha kuficha makucha, yaani usiishi watanionaje? Nikisema hivi nitaonekana mbaya. Acha kuficha makucha. Utakuja kukunjua makucha yako tayari uko tumboni mwa nyoka, ushamezwa kitambo na binadamu, washakumeza, huwezi kufurukuta. Kila njia zako zote wanazijua, nguvu zako zote wanazo. Utafanya nini? Ushapotea. Kunjua makucha, ishi uhalisia, wakujue. Kama ni mchumba akujue kabla hajakuoa. Kama ni mwalimu akujue. Kama ni jirani akujue. Yaani ufahamike huko vile, itakusaidia sana. Utamezwa ukizubaa, utapotezwa ukizubaa, utachukuliwa hivi, kumbe wewe uko hivi. Baki katika uhalisia wako, simama na wewe, yaani ile ya ndani yako ndo ionekane. Simama kwa miguu yako wewe, usipretend, usiwe fake, kuwa original. Naitwa Wilson kwa mara nyingine. Hii ni UremboCorner. Asante, nikutakie maisha mema.